Sasa tulikuwa tuna jambo ambalo tulipenda kuwashirikisheni, na wote mnafahamu kwamba mwaka huu mwezi wa 10 tunakwenda kupiga kura baada ya kampeni zinazoanza mwishoni mwa mwezi huu ili kwenda kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata wabunge na kupata madiwani. Na Chama cha Mapinduzi pia kinashiriki kikamilifu katika kwa kuwa kila chama kinapoenda kwenye uchaguzi kinakuwa na maandalizi ya kampeni na Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo. Na moja ya maandalizi muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi ni kuwa na nguvu ya fedha, kwa maana ya kwamba kampeni zinahitaji magari ama ya kununua ama ya kukodi. Kampeni zinahitaji mabango kwa maana vipeperushi. Kampeni zinahitaji mafuta, zinahitaji t-shirt, zinahitaji kanga, zinahitaji lazima kampeni zichangamke, na tunatarajia kampeni zitachangamka sana. Na miezi michache iliyopita tulitangaza idadi ya wanachama wetu ambao walikuwa zaidi ya milioni 12. Tulipotangaza wakati ule kulitokea hamasa kubwa ya wanachama wetu kutamani kutoa michango kwa ajili ya kufanikisha kampeni za CCM mwaka huu. Na idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kwa kasi. Asubuhi ya leo tayari chama chetu kilikuwa kina wanachama waliosajiliwa kidigitali zaidi ya milioni 13.19. Sasa kutokana na hamasa ya wanachama wetu tumesema tuwashirikishe sasa katika uchangiaji. Kwa hiyo kamati kuu iliamua tufanye fundraising, harambee ya kutafuta fedha ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Kesho ndio tunafanya harambee rasmi kabisa katika ukumbi wa Mlimani City, ambayo mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumewaiteni nyinyi hapa leo mtusaidie kuambia umma wa wapenzi wa CCM kwamba kesho ndio ile siku ambayo wana CCM wenye uchungu na chama chao, lakini pia wenye uchungu na kuona maendeleo ya nchi yetu yanaenda kwa kasi kwa udhamini na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kesho ndiyo siku ya kuonyesha nguvu yao hiyo. Na wanayo masaa takriban 28 kuanzia muda huu mpaka tunapoingia kwenye ukumbi wa fundraising ya kuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inabebwa na wanachama wake. Na tutawapatia hapa namba ambazo zitatumika ili kutusaidia kuwahabarisha watu wenye mapenzi na chama chetu wanatumia njia gani kufikisha michango yao. Kwa hiyo ndugu waandishi, nimewaita kuwaomba mtusaidie kulisema hilo, watu wetu na wananchi wajue kwamba kesho ndio harambee ya kitaifa. Na kwa taarifa ambazo tunazipata ya hamasa kutoka kwa wanachama wetu ni kwamba wanatamani liwe tukio la kujivunia. Kwa hiyo tunaomba muambie sasa ile siku mliokuwa mnahamasisha chama chetu kifanye, basi ni kesho Mlimani City saa 11 jioni. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo na washukuruni tena.